Sadaka inaleta upatanisho, inaleta upatanisho. Na ndio maana unakuta mtu anapokuja mbele za Mungu wake anamwambia Bwana, ninajua nimekukosea. Sawa, ile tabia kwamba tumeokolewa kwa neema na msamaha kwa neema, lakini unapokuja mbele za Bwana inakuwa tena zaidi ya zaidi kuliko kile ulichokuwa unakitegemea, kwa maana Bwana ameona tena jambo zaidi. Ile ndiyo maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hayo ndiyo maarifa. Watu wanapokosa maarifa wanakosa baraka mbele za Bwana. Wanapokosa maarifa wanakosa kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sadaka inaongea. Amen, amen.
Amina.
Sadaka huwa inaongea.
Oh yes.
Mwambie jirani yako sadaka inaongea. Kila sadaka unaotoa inaongea. Inaongea. Hata kama mtu atakutendea mabaya, lakini sadaka iko inaongea ndani ya moyo wake.
Amen.
Sisi leo tunapona kwa sababu sadaka wazazi wetu walitoa. Hawakutoa kwa miungu, walitoa kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilipofika shida ya kutaka kuuawa, wameizingira nyumba yetu usiku hatujui.
Amina.
Amen, amen. Tuko ndani, ilikuwa saa 3 za usiku.
Amina.
Nyumba imezingirwa kwa mazumuni ya kutuua, ya kutuangamiza. Lakini wale watu walipokuja wakaanza kushindana wao kwa wao. Wakasema, hatuwezi kuua watoto huyu baba, hatuwezi kuua watoto huyu mama. Huyu mama ni mtu mzuri, huyu mama ni mtu mtoaji, huyu baba alikuwa anatusaidia, huyu baba alikuwa anatoa sadaka kwetu, huyu baba alikuwa anatusaidia. Wakaanza kugombana. Wale walipotaka kusubutu wasema mkisubutu tunaanza make. Vita ilikuwa kati ya wale maadui wenyewe, wakaanza kupigana. Nikwambie, sadaka itapiganisha adui zako, itagonganisha adui zako.
Haleluya.
Wao wenyewe watagongana wao kwa wao, watashindana wao kwa wao, watapigana wao kwa wao.
Amina. Amina.
Sadaka yako inawakosanisha, sadaka yako inawapiganisha. Wanapigana kwa sababu sadaka inaongea.
Amina.
Amen, amen.
Wale wakasema tuache, tuache, kwa sababu wale ambao walikuwa na nguvu ni wale ambao waliotendewa mema, ndio walikuwa na nguvu kuliko wale wengine. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Na sio kusema kwamba ushuhuda tulisikia kwa majirani. Walikuja wenyewe wakatuambia ilikuwa siku fulani, ilikuwa muda fulani, saa fulani tulizingira nyumba yenu wakati saa amani ipo. Lakini msishindwe kuendelea kutenda mema, maana mema ndio iliyowaponya.
Amina.
Sadaka ziliwaponya.
Amina.
Sikiliza nikwambie, ukiwa mchoyo, hata ukiwa vipi, unaweza kuwa uko kama maana kwako ni kama vile ikulu, hautaonaka mtu. Hautaonaka mtu kwako. Kwa nini? Sio mtoaji. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Unajua kwa nini wazazi wetu walikuwa wanafanya urafiki kuchanjana damu kwenye tumbo?
Amina.
Leo watu walikuwa mimi nakuja nasema utakuwa ndugu yangu, na wewe utakuwa ndugu yangu, familia yako tunakuwa ndugu. Wanafanya viapo vya wananichanja hapa kwenye tumbo damu, huyu anakunywa damu yangu na mimi nakunywa damu yake. Mimi mke wangu akipika chakula akikiweka, huyu akija kwangu na kile chakula akikuletwa, yeye akala, mimi ni kile ile chakula nakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Urafiki wetu sisi wa Afrika, sikiliza nikwambie vizuri. Urafiki wetu sisi wa Afrika uko kwenye tumbo. Uongo kweli? Sio urafiki wetu uko kwenye moyo, uko kwenye tumbo. Ukinipa njoo rafiki. Nije kwako tunasema, hey, na njaa kuna nimaliza. Unajua kuna watu wanacheka, wanacheko, anakuchekea hapa lakini kusema awashe jiko. Kusema awashe jiko balaa. Anacheka cheko cheko, mimi sitacheka so huku tumbo kunawasha. Hey, vipi shemu, vipi, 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 lakini hagusi chochote.
Lakini akisema vipi shemu, vipi wifi, na huko nasikia chiko cheche, na wewe unatoa maneno yote. Unajua shemeji mkubwa alikuwa anakusema bwana. Unajua hata mama walikuwa wanakusema, wakawa wanakusema huyu wifi yenu anatoa maneno yote kwa sababu ya chakula. Kama uchui sadaka ilifanya msafara wa Mungu unasimama kwa Ibrahimu.
Hallelujah.
Sadaka ilisimamisha msafara wa Mungu. Mungu alikuwa anasafiri kwenda kuunguza Sodoma na Gomora. Hiyo ndio ilikuwa safari ya Mungu ya kwenda kuangamiza Sodoma, lakini wakasimama kwa Ibrahimu kwa sababu ya sadaka. Sema amen.
Amina.
Sadaka ilisimamisha msafara wa Mungu. Mungu anaenda, lakini alipoangalia sadaka akafanya kituo kwa Ibrahimu. Alipofanya kituo kwa Ibrahimu, walipokula, walipokunywa, waliposhiba, hey, wakageuka akamwambia Ibrahimu, Sara yuko wapi?
Hallelujah. Yes. Ah.
Yuko hemani. Haleluya.
Amen.
Amina.
Shibe ikaanza kuongea, mwakani siku kama hii tutarudi na Sara akiwa na mtoto.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Haleluya.
Amina.
Hey.
Sara iko kule akacheka akasema, hao watu wananizihaki, nilishamaliza siku zangu za kawaida, mimi nimeshakuwa mkongwe, siwezi kuzaa tena. Lakini sadaka ilifungua tumbo.
Amina.
Haijalishi tumbo lako, wamekuambia huwezi kuzaa tena, una miaka 50, una miaka 80, lakini sadaka inaweza ikabomoa.
Ndio. Ndio. Amina.
Unaanza kupata tena siku zako kama mtoto mdogo.
Amen, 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 amen.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wakamwambia, kwa nini Sara umecheka? Sasa sikucheka. Lakini hao watu sadaka ilikuwa inaongea.
Yes.
Katika sadaka kuongea haikuishia hapo.
Ndio.
Haikuishia hapo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amina.
Wakaanza kuondoka.
Yes.
Katika kuondoka sema, tutaondokaje bila kumwambia mtu aliyetutendea mema safari yetu?
Mm. Yes.
Eh, Bwana Ibrahim, tunaenda kuunguza Sodoma na Gomora.
Amen.
Haleluya! Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Ibrahimu akakumbuka Lutu yupo. Lutu yupo ndugu yangu. Sema, jumlisha ni yenu. Wewe akamwambia, mkikuta watu 50 hamtaunguza. Mkikuta watu fulani hamtaunguza. Ibrahimu akatafuta namba ya Lutu na familia yake. Namba ya Lutu na watoto wake. Sadaka yako inaweza ikaokoa familia yako. Inaweza ikaokoa jamii yako. Inaweza ikaokoa nchi yako. Sadaka yako inaokoa watoto wako. Itaokoa kizazi chako. Itaokoa nyumba yako. Sadaka yako. Sadaka ya Ibrahimu. Ibrahimu kamwokoa Lutu. Haleluya.
Amina.
Walipoona amefika kwenye namba ya Ibrahimu akawaambia, nendeni, lakini ndugu yangu Lutu yuko huko.
Amena.
Wameshashiba, watamuua tena Lutu.
Hawezi.
Hapana, haiwezi.
Wameshakula, watamuua tena Lutu.
Hapana.
Watamuua.
Hapana.
Ilibidi Lutu akuwe protect kwa sababu ya sadaka, kwa ajili ya sadaka ya ndugu yake, kwa sababu ya sadaka ya Ibrahimu. Ondoeni jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakaondoa jiwe. Walipoondoa jiwe, Yesu akainua macho yake juu, akaanza kulia, akamwambia Baba, nakushukuru kwa sababu jambo hili limefanyika ili utukufu ukupate wewe, ili upate utukufu wewe. Akaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Machozi ambayo Yesu alilia, Yesu hakulia kwa sababu anampenda Lazaro. Yesu alilia kwa sababu aliona wale watu pamoja atamfufua Lazaro, lakini hawataamini tu. Pamoja Lazaro atafufuka, lakini hawataamini. Sema ondoeni jiwe, akaanza kuomba, akamwambia Lazaro toka, Lazaro ondoka, Lazaro toka. Lazaro katoka. Yesu angesema maiti toka, maiti wote waliozikwa pamoja na Lazaro wangefufuka, lakini alilengwa Lazaro kwa sababu sadaka ya ndugu zake Lazaro ndio ilikuwa inaongea kwa nafasi ya Lazaro, kwa sababu mema ya ndugu zake Lazaro ndio iliyokuwa inaongea kwa ndugu wa Lazaro. Akasema, Lazaro simama, hapa ninajua kuna makaburi ya watu wengi, lakini ninamulenga Lazaro, kwa maana sadaka ya Lazaro ndio ninayojua, mema ya ndugu ya Lazaro ndio ninayojua. Haleluya! Lazaro akasimama.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asha, kabla sijaingia sana kwa Lazaro, naingia kwa nani? Kwa Dorkasi. Tusome tuone, msimame hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie kwa Dorkasi. Matendo ya Mitume sura yake ya 9 na mstari wa 36 hadi 41. Tuone tofauti wa vifo vya hawa wawili. Huyu ameumwa, taarifa Akapata Yesu hakuja mpaka anakufa. Lakini Dorkasi akaumwa, akafanya nini? Akafa. Soma mtumishi wa Mungu, tuone nguvu ya sadaka. Matendo ya Mitume mstari wake wa 36 hadi 41.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9.
36 hadi 41.
Neno la Mungu linasema, kulikuwa na mfuasi mmoja mwanamke
Linasema nini? Kulikuwa na mfuasi mmoja mwanamke,
mjini Yopa aitwaye Tabita,
aitwaye Tabita, kwa Kigiriki ni Dorcas, maana yake paa.
kwa Kigiriki ni Dorka, maana yake paa. Huyo mwanamke alikuwa akitenda mema,
Hey, alikuwa akitenda mabaya, akitenda mema na kuwasaidia maskini daima sadaka.
alikuwa akitenda mema na kuwasaidia masikini daima. Wakati huo ikawa kwamba aliugua akafa.
Wakati huo aliugua akafa pale pale, watu wakauosha mwili wake, wakamlaza katika chumba cha nini?
Watu wakauosha mwili wake, wakamlaza katika chumba gorofani.
Hawakumpeleka mochwari, hawakumpeleka kaburini, wakamuosha wakamweka wapi?
Gorofani.
Gorofani, kwenye gorofa.
Yopa si mbali sana na Luda.
Yopa si mbali sana na wapi? Na Luda.
Kwa hiyo wafuasi waliposikia kwamba
Kwa hiyo waliposikia ya kwamba Petro alikuwa Luda, wakawatuma watu wawili kwake na ujumbe.
Petro alikuwa Luda, wakawatuma watu wawili kwake na ujumbe,
Ujumbe ulikuwa ujumbe mzito.
njoo kwetu haraka,
Njoo kwetu. Sikia ujumbe, njoo kwetu
haraka iwezekanavyo.
haraka iwezekanavyo. Lakini ujumbe wa Lazaro kwa Yesu haikukuwa njoo kwetu, rafiki yako naumwa. Kwa Dorcas ujumbe ulienda kwa haraka, njoo kwetu haraka bila kuchelewa. Ujumbe wa nini? Ujumbe wa nini? Si dharura, emergency. Gari emergency inasimamaka. Yawezekana hawa jamaa walipanda farasi ya wa emergency, wa haraka. Ndio
Basi Petro akaenda pamoja nao.
Petro na yeye hakuwa na visababu kama vile watu wanaweza kusema, subiri kwanza, oh, sina mafuta kwenye gari, oh, subiri kwanza nifanye kwanza maombi ya msamaha, subiri kwanza nifanye niziwe wachungaji wanafanya, subiri kwanza niombe Mungu, subiri kwanza nimwage mke wangu, oh, gari haina mafuta, weka kwanza aseme kwa sababu ilikuwa emergency. Na Petro taarifa za Dorcas alijua kwamba ni mtu wa aina gani. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Hata mchungaji wako akijua wewe ni mtu wa aina gani unayefanya mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wote atakukumbuka kwenye maombi.
Amen.
Sio upendeleo, ni haki. Kwa nini akuache? Amen, amen.
Amen.
Nikukumbuke kwa sababu unanitukanaka kwenye maombi, nikukumbuke. Mungu mkumbuke, mkumbuke Richard ananitukanaka. Kweli nasema hivyo?
Haiwezekani.
Hata simu yako unaweza ukaita na iangalie tu kwanza. Huyu anataka kusema nini? Kwa sababu unajua kwamba simu yako ni ya matusi. Ndio.
Basi Petro akaenda pamoja nao.
Petro akaenda pamoja nao.
Alipofika alipelekwa gorofani
Alipofika alipelekwa gorofani wapi?
Katika kile chumba.
Katika kile chumba.
Huko wajane wengi walimzunguka Petro
Huko wajane wengi wamemzunguka.
wakilia na kumwombea.
Walikuwa wanazunguka nini? Si maiti. Si walikuwa wanazunguka maiti?
Ndio.
Si maiti wanaikimbiaka?
Ndio.
Si watu wanakimbiaka maiti?
Ndio.
Lakini hawakuikimbia ya Dorcas.
Amen.
Walizunguka. Wanalia, wanaomba. Wanaomba, ndio.
Huko wajane wengi walimzunguka Petro wakilia na kumwonyesha makoti na nguo
Ndio. Makoti na nguo ambazo Dorcas alikuwa akitengeneza wakati alipokuwa ngali hai.
ambazo Dorcas alikuwa akitengeneza wakati alipokuwa hai.
Koti.
Petro aliwatoa nje wote, akapiga magoti, akasali, kisha akaigeukia ile maiti, Ile maiti.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akasali, kisha akaigeukia nini? Akaigeukia maiti, akasema, Tabita, Amka.
Akasema, Tabita, amka. Naye akafungua macho yake, Alipomwona Petro akaketi.
Naye akafungua macho yake. Alipomwona Petro Akaketi.
Petro akamsaidia kusimama, akawaita wale watu.
Petro akamsaidia kusimama, Akawaleta wale watu.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Ona nguvu ya Sadaka ya Dorcas na uone sadaka ya Lazaro.
Hallelujah. Yes.
Amen.
Kwa Lazaro kulikuwa kuchelewa, kwa Dorcas kulikuwa nini?
Mm.
Kulikuwa dharura, emergency.
Amina. Yes.
Sema emergency.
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 Sadaka yako huwa inakuwa emergency mbele za Mungu.
Mm.
Sadaka yako ni ya dharura. Unajua wakati mwingine unapoomba Mungu anaangalia hii ni emergency, nasema wewe tulia kwanza, acha upigwe kwanza, tutarudi hata siku nyingine kwenda kukusaidia. Lakini sadaka ya Dorcas asema ilikuwa emergency. Ilikuwa emergency kwa sababu sadaka za Dorcas ziligusa, hazikugusa Mungu tu, lakini ziligusa pia na mioyo ya watu.
Amen.
Sadaka yako sio kugusa moyo wa Mungu tu, lakini pia ziguswe na watu ambao wanaokuzunguka, na watu ambao unaoishi nao, na watu ambao unaokuwa nao.
Amen. Amen.
Unajua kuna watu wanajifanya watakatifu, lakini kwenye jamii ni wabaya kuliko shetani.
Ndio.
Amen.
Kabisa.
Yes.
Ni wabaya kuliko shetani.
Yes.
Wanaimanaka hata moto.
Mm.
Unajua moto kwenye jiko.
Ndio.
Unajua majirani wanakujaga kwenda kufanya nini?
Omba.
Kuomba moto tu, mkaa unanyimana moto.
Mm.
Alafu unasema shika robobo robobo, we mchawi mkubwa wa kuzimu.
Sawa.
Haleluya.
Amen, amen.
Sasa sadaka za Dorcas ziligusa pia jamii, ziligusa watu, ziligusa kanisa, ziligusa watumishi wa Mungu, ziligusa jamii, ziligusa ndugu, ziligusa kila mtu.
Yes. Amen. Yes.
Ndio maana kufa kwa Dorcas ilikuwa tofauti na Lazaro, kwa maana Lazaro alijibezi kwa Yesu, lakini huyu alijibezi sehemu zote mbili.
Amen. Yes. Amen. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yesu mimi ndio rafiki yangu. Watu wengine wanasema mimi sikwake na rafiki, sina rafiki, Yesu ndio rafiki. Akiumwa nataka twende tumtembelee. Mwite Yesu aende kutembelee. Si ndio rafiki yako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata ukinikataa Yesu ananipenda, sawa. Sawa, ukipata shida aje na aje kwenye msiba wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Aingie kaburini akuzike.
Amina.
Aingie kaburini akuoshe. Si ndio rafiki? Unajua watu hawajui ya kwamba Mungu alileta watu wana umuhimu kwetu.
Kabisa. Amen, amen.
Mwambie jirani yako hivi, mimi ni wa muhimu kwako. Mwambie tena, hata kama useme moyo wako najua.
Amen.
Unajua kuna wakati huwa tunapita, hata tunapita kwenye mitaa, umepandisha vioo vya gari, lakini subiri upate pancha pale, utashuka tu kwenye ile gari. Na utakaposhuka sasa, jamani, naombeni msaada. Na wabongo tunawajua, watanyamaza kama walikufaka wakati wa Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watanyamaza. Niko nakwambia, kuna baba mmoja aliwahi kunasa hapa hapa hivi, kuna ile baa fulani pale hivi. Amenasa, amevaa koti nzuri na mke wake wako naenda kwenye harusi. Hawezi kushuka kwenye gari. Watu wako namuona hivi kama vile mbuzi yuko kwenye taksi. Sabati yake mimi nilikuwa nyuma yake na mimi niko na gari. Lakini hawezi kutoka. Mimi ndio nilishuka kwenye gari. Niliposhuka kwenye gari nikaenda nikawaita watu majirani, nikawalipa vijana waliokuwa, mimi ndio nawalipa hela, tukamsukuma yule jamaa akatoka, nikawapatia 10,000, ndio akatoka mimi. Lakini yeye amejifungia kwenye vioo, kutoka hatoki na hawezi kutoka, na gari hawezi kutoka pale na hawezi kushuka. Na wao hawamsogelei. Wanamwangalia tu na macho. Unajua mtu akikupa macho, macho ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Muangalie na macho tu. Kwa hiyo sadaka yenye nguvu ni sadaka inayogusa sehemu mbili, ni sadaka ambayo inayobeba vitu viwili. Pamoja utatoa kwa Bwana, lakini angalia jamii inayokuzunguka, angalia watu unaoishi nao, angalia watu unaokaa nao, moyo upi ulio nao kwa ajili ya sadaka zako. Biblia inatuambia kwamba watu walionyesha makoti, watu walionyesha nguo, watu walionyesha mambo ambayo Dorcas aliyoyafanya kwa ajili yao. Wakamwambia Petro, uje kwetu haraka, ni dharura. Petro akaja akaanza kumuonyesha, angalia hii koti Dorcas ndiye alinunuaka, angalia hii kiatu fulani ndiye alinunuaka, angalia hii fulani ndiye alinunuaka, angalia hii fulani ndiye angaliaka. Petro Kuomba, lakini alisema Dorcas amka.
Amen.
Sadaka zilimwamsha Dorcas.
Amen.
Amina.
Umechoka?
Bado.
Bado.
Umechoka? Angalia sadaka zenye nguvu. Huyu alikufa na akazikwa, ndio rafiki akaja. Lakini huyu hakufa, alikufa hakuzikwa. Sadaka zake hazikuruhusu azikwe. Sikiliza nikwambie, hutakufa kama hujaona mema ambayo uliyoyafanya. Hauwezi kuzikwa kama mema uliyoyapanda haujayapata, kama sadaka uliyozitoa haujazipata. Hautazikwa, hautakufa mpaka sadaka zako, mpaka sadaka zako ufaidike katika kile ulichokifanya. Sema amen.
Amen.
Anatoka Dorika na anatoka nani? Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona sadaka zenye nguvu.
Amina.
Tumeona sadaka zenye nguvu.
Ndio.
Tumeona sadaka zenye nguvu.
Ndio.
Sadaka za dharura na sadaka zisizokuwa na nini? Na dharura. Maana sadaka, habari ya sadaka za Lazaro hazikuwa za dharura. Zilikuwa sadaka za urafiki. Lakini sadaka za Dorkasi zilikuwa za dharura, zilizogusa moyo wa Mungu, zilizogusa watumishi wa Mungu na zilizogusa nini? Zilizogusa jamii.
Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Tunaingia katika sadaka zingine zenye nguvu, ni ya Kaini na Abeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa wawili walikuwa watoto wa baba moja, mama moja. Ndio maana siku zote ninawaambia hivi, mnaweza mkazaliwa tumbo moja, lakini neema zinapishana.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amina.
Neema zinapishana na baraka zinapishana.
Amen, amen.
Hata mfanane sura, hata mfanane kucheka, hata mfanane kuongea, lakini hamwezi kufanana kwenye neema.
Amen, amen.
Hata mapacha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Claudia na nani wako humu? Nani kwa? Claudia kwa? Ayubu. Yuko wapi? Pacha yake yuko pale, simama. Huyu ni pacha, pacha yake hakufika. Huyu anaitwa Clara, pacha yake anaitwa Claudia. Si mnamfahamu yule mwingine pacha yake? Ni mapacha, lakini wanataka mnafanana nyinyi mapacha, mnafanana. Wanafanana kama mapacha.
Ndio.
Neema mnapishana, mnafanana kwenye neema. Mnafanana kwenye pesa. Mnafanana kwenye pesa. Pamoja wote unafanya benki, unafanya kazi benki na anafanya kazi benki. Lakini pesa mnatofautiana. Sawa? Ni mapacha.
Amen, amen. Amen.
Wale ni mapacha ambao wanatofautiana kwenye nini? Kwenye neema.
Yes.
Pamoja wanafanana kwenye sura, lakini hawafanani kwenye neema.
Amen.
Keti. Sasa Kaini na Abeli ni ndugu, baba moja, mama moja.
Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amina.
Na Mungu hakufanya upendeleo kwa yoyote, aliwaambia mnitolee sadaka. Na wote wawili wanaambiwa wafanye nini? Watoe. Huyu ni Abeli, ana nini? Ana kondoo. Njoo kazi yake yeye ni nani? Ni mchungaji, ni mfugaji. Huyu ni Kaini ambaye yeye ni nini? Ni mkulima. Na kila mmoja atoe sadaka kwa kazi anayoifanya. Na sadaka zetu huwa tunazitoa kwa kile tulichokipata na kazi tunayoifanya. Lakini utoaji una nini? Una tofautiana. Biblia inatuambia kwamba Kaini, Abeli aliposikia habari ya kutoa, akaona nitoe sadaka ya aina gani yenye nguvu ili ibada yangu ikubaliwe mbele za Mungu. Huyu akaona akasema, hapana, aliyesema ni Mungu wangu, yeye ndiye mwenye kila kitu, yeye ndiye anayenipa pumzi, yeye ndiye anayenipa nguvu ya kuchunga hao kondoo, yeye ndiye anayenisaidia hata wakizaa, yeye ndiye anawakuza ili wawe wengi. Yeye nifanye nini? Acha nitafute sadaka ambayo ndiyo nzuri mbele za Mungu wangu ili nimtolee, kwa sababu yeye ndiye mwenye kila kitu.
Amen, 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 amen,
Amen.
Yeye akawaza hivyo ndani ya moyo wake.
amen, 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 amen. Yes.
Kaini akasema, ala, jamaa unaye yule anataka sadaka ya moyo wake, huyu si kila kitu anacho. Amen, amen.
Amen.
Amina.
Sadaka ukiitoa kusema kwamba ukiona mtu kwamba anacho utatoaka. Na kweli yeye ndio mwenye navyo, acha nichukue tu hii inamfaa. Mungu hakuzuia, kila mtu akaenda kutoa.
Akaleta kile kilichokiwaza ndani ya moyo wake, ule akakitoa kile alichokiwaza ndani ya moyo wake. Alipotoa, Biblia inatuambia sadaka ya Abeli ilikuwa sadaka iliyotoka ndani ya moyo wake. Nimekuambia sadaka itoke ndani ya moyo wako ili maombi yako na ibada yako iwe ibada yenye kukubaliwa mbele za Mungu. Alipoitoa, sema Mungu akakubali moja kwa moja. Kaini alipotoa, Mungu hakukubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.